Hapa tuko site katika ujenzi wetu wa nyumba ya vyumba vitatu kama unavyoiona, na hapa kama unavyoona hapa ndo mbele hapa, hii ndo kenopi yetu na nguzo zake ndo hizo. Hii ndo kenopi yetu ya mbele au front veranda tunasema. Naiona hiyo veranda, msingi ndo huo mpaka kule kote unauona msingi umeinuka, dude limeinuka juu, sio mchezo kama unavyoliona hapo. Hapa ni sehemu moja panaitwa Vikawe au Pwani. Ni Pwani, mtaa wa Vikawe. Ndio tuko Pwani tunafanya ujenzi wetu hapa wa vyumba vitatu. Kama unavyoiona. Hili ni sebule hili. Hili sebule hili. Sebule ndo hiyo hapo. Lakini hichi hapa ni master bedroom. Chumba cha master bedroom hichi hapa kama unavyokiona. Bonge la chumba. Lakini master bedroom ina choo chake. Choo chake ndo hicho kama unavyokiona. Hicho ni choo cha master bedroom, lakini ni dressing, sehemu ya kuvalia, sehemu ya kuweka makabati, kuweka nguo, dressing, na hichi ndo choo. Lakini pia hapa kuna chumba kingine cha pili kinafuata. Hichi ni chumba cha pili na hii ni washroom yake ama choo chake. Lakini pia kwa pembeni yake kuna washroom nyingine ama choo kingine ambacho chenyewe ni cha chumba hichi. Hicho choo ni cha chumba hiki. Lakini pia kuna corridor kama unavyoliona hapa, li corridor ndio hilo hapo. Hilo li corridor linatuleta mpaka kwenye public toilet. Hii ndo public toilet kama unavyoiona, public toilet ndo hiyo hapa. Lakini corridor inatuleta mpaka dining. Unaona hii ndo dining room. Lakini tunakuja kuiona kitchen. Hii ndo kitchen yetu. Lakini tukisogea mbele tunaenda kukutana na store. Store yetu hii hapa, na tunamalizia veranda ya jikoni. Hii ndo veranda ya jikoni. Kwa hiyo hiyo ndo nyumba yetu hiyo ya vyumba vitatu kama unavyoiona. Ni nyumba moja ambayo msingi wake umeinuka juu kweli kweli. Unaiona huku ndo upande wa jikoni huku ambako ndo upande wa nyuma. Unaiona ilivyoinuka. Msingi umeinuka sio mchezo. Yani ni msingi umepanda juu kweli kweli, msingi uko hewani. Ukiona, unaona ni msingi adhimu, unaweza ukahisi ni gorofa linajengwa, kumbe la hasha. Hii ni nyumba ya chini tu, nyumba ya kawaida, lakini huu ni msingi namna ulivyoinuka. Kijana huyo yuko anamwagilizia hapo ili msingi upate kuendelea kukomaa. Na kila kona tumeweka chuma hizo kwa ajili ya msingi huo umepanda juu, tunawekea zege kama unavyoona. Huku ni ubavuni, lakini huku kama nilivyokuambia mwanzo, huko ndo mbele nyumba yetu.